Hii ni Daily News Digital. Kama kawaida tunakuletea habari ambazo ni aghalabu kuzipata katika channel nyingine zote. Lengo ni kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha. Katika Top 5 leo tunakuletea orodha ya marais wastaafu wa Marekani ambao walikuwa wanaishi katika hali ya umasikini zaidi. Huenda umeshtuka kusikia rais wa Marekani kuwa masikini. Nakubaliana na wewe kuwa wengi hudhani ukiwa rais wa taifa kubwa kama Marekani ambalo lina nguvu za kiuchumi na kiteknolojia, kiongozi wa ngazi ya juu kama rais hawezi kuwa masikini hata kufikia hatua ya mali zake kupigwa mnada kwa kuwa tu anadaiwa. Lakini si kweli. Daily News Digital inathibitisha haya kwa kuegemea taarifa zilizochapishwa na mtandao wa Investopedia ukionyesha marais wa zamani wa Marekani ambao walikuwa mafukara zaidi. Wa kwanza ni Harry Truman. Huyu ni rais wa 33 wa Marekani ambaye karibuni maisha yake yote yalikuwa na misukosuko wa kifedha. Aliishi maisha ya kawaida sana na biashara zake za nguo za kiume. Kampuni za madini na mafuta hazikufanya vizuri, hivyo kuwa mtu aliyedaiwa vilivyo, japo hakujitangaza kuwa amefilisika. Baada ya kumaliza hatamu yake katika ikulu ya Marekani, Truman na mke wake aliyejulikana kwa jina la Bess walienda kuishi kwa mama mkwe huko Independence Mo. Hata hivyo, kilichokuja kumpunguzia taabu mstaafu huyo ni pensheni yake, ambapo alikuwa akikunja dola za Marekani 25,000 kila mwezi. Wa pili ni Ulysses Grant. Huyu ni rais wa 18 wa Marekani. Inaelezwa kuwa Ferdinand Ward, ambaye mshirika wa mwanaye wa kiume katika biashara, alimkomba kiasi cha dola za Marekani 100,000. Hicho kilikuwa kiasi kikubwa kabisa kwa wakati huo, hali iliyomfanya kiongozi huyo wa zamani wa Marekani kujitangaza mufilisi. Inaelezwa kuwa Grant na mkewe waliishi maisha ya kutapanya na kuponda mali. Watatu ni William Henry Harrison. Huyu ni rais wa tisa wa Marekani ambaye alihudumu kwa muda mfupi. Inaelezwa kuwa taaluma yake ya kijeshi na utumishi wa umma kamwe havikumpa fursa ya kujikusanyia mali. Dalili za kuingia katika changamoto za kifedha zilianza pale ambapo alipokuwa Colombia kama balozi. Alilima mashamba kwa mtaji aliyoupata kupitia mkopo, lakini hali ya hewa haikumfanya apate chochote, japo kuna msemo usemao mali mtazipata shambani. Zimwi la madeni lilishinda malangoni mwake hata alipokuwa rais wa Marekani. Na rais wa nne ni Thomas Jefferson. Alitawala Marekani kutoka mwaka 1801 hadi 1809. Anaelezwa kuwa alikuwa ni rais tajiri wa muda wote aliyewahi kutokea nchini Marekani. Alizaliwa katika familia ya kibwenyenye na alipokuwa mtu mzima alikuwa anamiliki hekari zipatazo 5,000 na mashamba huko Virginia. Alikuwa na watumwa wapatao 200 na utajiri wake ulikadiriwa kufikia dola za Marekani milioni 212. Kama ulidhani kuwa utajiri wake ulimfaa hadi kifo, wajidanganya. Alipata wakati mgumu wa kifedha baada ya kuondoka madarakani. Alijaribu kuuza sehemu ya ardhi yake kulipa madeni bila mafanikio. Cha kusikitisha zaidi, mstaafu huyo hakuacha urithi kwa binti yake, jambo lililomfanya aende kulelewa katika vituo vya Wasamaria wema. Na rais wa tano ni James A. Garfield. Huyu ni rais wa 20 wa Marekani. Alizaliwa katika familia iliyotamalaki ufukara huko Ohio. Aliishi pamoja na wadogo zake wanne. Alilazimika kufanya kazi za useremala na ulinzi ili aweze kujipatia ada ya chuo. Licha ya kufaulu vyema katika mitihani yake, Garfield alijitolea zaidi katika utumishi wake, hivyo hakujilimbikizia kitu. Inaelezwa kuwa hakuwa na kitu hadi pale alipouawa akiwa madarakani mnamo mwaka 1881. Hao ndo marais watano wa Marekani ambao wamekufa masikini na fukara. Hii ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Jonas. Kwa habari nyingine kama hizi, top 5 story mbalimbali, endelea kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe ili uwe karibu na matukio mbalimbali tunayokuwekea. Asante na karibu.